Kwa mujibu wa meneja wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Choppa, ameweka wazi kwamba kwa miaka 6 since ameanza kufanya kazi na Harmonize, mahusiano ya Harmonize na Kajala ndiyo yanamfanya Harmonize kuwa na furaha zaidi. Yaani hayo yote yaliyopita alikuwa na furaha, lakini furaha ambayo yuko nayo katika kipindi hiki ndiyo furaha kubwa ambayo hajawahi kuishuhudia kwenye maisha yake since ameanza kufanya kazi na Harmonize. Tunafahamu Jumamosi ya juzi tarehe 25 2022 Harmonize amemvisha pete ya uchumba mpenzi wake Kajala, pamoja na kupitia ups and downs za hapa na pale, lakini mwisho wa siku juzi amemvisha pete ya uchumba. Sasa Choppa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa anatambulika kama Choppa_TZ ameposti picha ya Harmonize akiwa anamuonesha pete Kajala tayari kabisa kwa ajili ya kumvisha na kuandika maneno haya: "For 6 years tumekuwa pamoja as a family, friends, brothers. Tumekuwa tukishare vitu vingi sana. Naweza nikawa kati ya watu wanaokujua sana kuliko watu wengi. Kuna wakati tulikuwa tunaishi pamoja nyumbani kwako, hivyo ilipelekea muda wote kuwa pamoja, lakini ukweli ni kwamba sijawahi kukuona ukiwa na furaha kwenye mahusiano kama ulivyokuwa nayo kwa sasa. Itoshe kusema kwamba my brother Harmonize, mimi ni miongoni mwa watu wanaofurahi kuona furaha yako. Kajala, you made it. Me and my wife Erica, we say congratulations for you guys." Huu ndio ujumbe wa Choppa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akimpongeza Harmonize kwa kufikia hatua hii leo hii kuweza kuirudisha tena furaha yake kutoka kwa mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala, ambaye juzi amemvisha pete ya uchumba. Tutegemee ndoa muda wowote, as Harmonize alivyo promise kwamba ikitokea ameweza kufanikiwa kumrudisha Kajala katika himaya yake, basi ndoa ndo kitu ambacho kinafuata. Pete tayari, ndoa ni lini? Ndo swali kubwa ambalo watu wako nalo mpaka sasa.